Yes, bana, katika kupitapita huku na kule katika mitandao ya kijamii nikakutana na video clip za baadhi ya wachungaji wakiugandamiza sana wimbo huu wake Bella Kombo. Amemshirikisha Evelyn Wanjiru, lakini pia akaishirikisha Neema Gospel Choir. Sasa wachungaji wanasema kwamba wimbo huu bwana ni kama dini ya Kikristo imegandamizwa na dini ya Kiislamu imenyanyuliwa juu. Kwa maana ipi? Kwa maana hii hapa. Wachungaji wanasema kwamba wimbo huu bwana umemuinua Mungu wa Kiislamu, yani umekaa Kiislamu zaidi, haujakaa Kikristo. Yani Mungu ni mmoja tu, yani kwa upande wa Waislamu, lakini pia tunainama, tunainuka kana kwamba tunasujudu. Yani wimbo huu ni wa Kiislamu. Na wachungaji wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba wimbo huu umekandamiza dini ya Kikristo na unaabudu dini ya Kiislamu. Sasa da bana, wachungaji bwana, Mungu awasaidie. Wewe una maoni gani juu ya kile ambacho kinasemekana juu ya wimbo huu wa Mungu Mmoja ambao umefanya vizuri sana duniani? Wimbo huu ambao umefanya vizuri duniani kote kwa ujumla. Sasa hivi Mungu ni mmoja tu ni habari ya mjini. Sasa una comment gani kwa kile ambacho wanakiongea baadhi ya wachungaji kuhusiana na wimbo huu wake Bella Kombo?